Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
الحمد لله الذي هدانا إلى المستقيم صراطا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو الذي فضل بين المساجد رباطا، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا، والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته حينما يزرعون من البطاطس والبطاطا. أما بعد، أيها السادات الكرام، ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sote kwa ujumla wetu kuweza kuidiriki siku ya leo na kuhudhuria katika majlisi hii ya dua. Siku zote nimekuwa nikiamini ya kwamba huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu, bali ni utashi na mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tumejaliwa neema kubwa, basi ni wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii kubwa, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Radio Iqra, tulitangaziana kwamba leo ndio siku ambayo kila mmoja anatakiwa aje na maji special ya shilingi 500. Tutafanya dua maalum na dua yenyewe itaambatana na zile ayatu tamkini, zile aya zilizomo ndani ya Qur'ani, aya ambazo Mwenyezi Mungu anazungumzia namna alivyowamakinisha na kuwaimarisha waja wema. Na dua itakapoanza, kila mmoja anatakiwa afungue maji yake, na kuna maneno ambayo tutatamkishana, na mwisho wa maneno hayo utapuliza maji yako. Baraka ya kile ulichokitamka kitaingia kwenye maji, na haya maji yana siri kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, awalam yarau alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Hivi hawaoni wale waliokufuru ya kuwa hizi mbingu na ardhi zilikuwa zimeungana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziachanisha na kila kitu akakipa uhai kutokana na maji. Na sisi tunataraji kwa hizi aya zitakazosoma hapa, na baada ya wewe kuwa umetamka maneno kadhaa na ukapuliza kwenye maji hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kujaalia uhai katika biashara zako, tusemeni insha Allah. Lakini Mwenyezi Mungu anakwenda kujalia uhai katika ndoa yako, tuseme insha Allah. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kujalia uhai katika kazi zetu na katika milango yetu ya ahadi, tusemeni insha Allah. Hii Qur'ani, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu akasema, tibyana likulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu. Inapoingia kullu, Inakusanya vitu vyote. Ikiwa una maradhi, ufumbuzi unaweza ukaupata kupitia Qur'an. Ikiwa una ugumu katika biashara, ufumbuzi wake unaweza ukaupata kupitia Qur'an. Una ugumu katika ndoa, una ugumu katika kazi, lakini pia unaamiliana na watu muamala usiokuwa mzuri, ufumbuzi wake unaweza ukaupata kupitia Qur'an. Na mimi ninataraji kwa hili tunalokwenda nalo, yoyote atakayeshiriki vizuri akawa na imani na yakini, anakwenda kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni insha Allah. Kitakachokusaidia ni imani yako, kitakachokusaidia ni yakini ulionayo, uhakika wa hili unaloliendea. Mwanawazuoni mkubwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah alipofuatilia maneno ya Qur'ani akafikia hadi ya kusema man lam yashfihi al-Qur'anu fala shafahu Allah, yoyote asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza ikamponya, Mwenyezi Mungu hawezi kumponya hata kama atatumia dawa za kutoka wapi. Ikiwa wewe huna imani kwamba Qur'ani inaweza ikakuponyesha, basi hakuna kingine kitakachokuponya wewe maadhali huna imani hiyo. Lakini akasema wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza ikamtosha kwenye biashara zake, inaweza ikamtosha kwenye ndoa yake, inaweza ikamtosha katika kazi zake na katika muamalati baina nas, asiyeamini hivyo, basi Mwenyezi Mungu hawezi kumtosheleza kwa jambo jingine lolote. Kwa lazima mimi na wewe tuwe na imani kwamba hii Qur'ani ina uwezo wa kututosheleza kwenye majambo yetu, katika maisha yetu kwa ujumla. Lakini Ibn al-Qayyim al-Jawziyya aliposoma ile aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lau anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima unanyenyekea na kupasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Qayyim al-Jawziyya akasema kaifa tuqawimu al-adwa'u kalama rabbil ardi was-sama, hivi maradhi yanawezaje kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua vipande huo mlima. Au ala al-ardi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi yangeikatakata vipande. Vipi maradhi yanaweza kupambana na maneno ya Allah yenye nguvu kiasi hiki? Tunakuwa hatuponi kwa sababu ya imani zetu ni dhaifu, hatufanikiwi kwa sababu hatuna yakini. Unakuwa una wasiwasi, kile unachokiomba wewe mwenyewe wasema na moyo wako, hivi nitafanikiwa kweli? Ukishaweka walakini ndani ya moyo huwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo nakutakeni kwa hili tunaloliendea, muwe na imani, muwe na yakini kwamba mnakwenda kufanikiwa na kuyaweka mambo yenu kuwa katika mustawa. Tusemeni inshallah. Leo tutasoma hii dua. Lazima utulivu utawale na lazima muzihudhurishe nyoyo zenu mahala hapa, kwa sababu liduai adabu, dua ina adabu zake. Miongoni mwa adabu za dua al-ikhlasi. Kwanza uelekeze moyo wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uzingatie hili unalolifanya, unalifanya kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya Abu Jadawi. Abu Jadawi yeye ni sababu miongoni mwa sababu za kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kufikisha maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima uwe na ikhlasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa watu isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wenye kumtakasia yeye dini, wawe na ikhlasi. Ukiomba dua muelekee Allah moja kwa moja, usiwe unazingatia kwamba mwenye kusababisha dua yako kujibiwa ni Abu Jadawi. Wewe mwenyewe muelekee Allah, Namna utakavyomwelekea Allah na ndivyo itakavyojibiwa dua yako. Kwa kitu cha kwanza al-ikhlas. Lakini kitu cha pili hudhurul qalbi, unatakiwa uhudhurishe moyo wako mahala hapa. Sio unaomba dua huku una chat na simu, unaomba dua uko bize na mwanao. Ni bora mwanao atakapokuwa yualia, nyanyuka, nenda kamnyonyeshe pembeni, kisha urudi, kwa sababu mahala hapa panahitaji utulivu. Lakini jambo jingine, addu'a bil khair, miongoni mwa adabu za dua ni kuomba dua ya kheri, dua itakayokusaidia wewe upande wa afya, dua itakayokusaidia wewe upande wa biashara, dua itakayokusaidia wewe upande wa ndoa yako, lakini pia ikusaidie katika muamalat baina nasi, matendeano ya kazi baina ya watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutie nuru, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala urejeshe mvuto uliopotea, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika kila unaloliendea. Mimi naamini tukiyafanya haya tunakwenda kufanikiwa, tusemeni insha Allah. Hii dua ya tamkini, dua ya kumakinishwa na kuimarishwa kwenye majambo yetu. Kwanza muombe Mwenyezi Mungu akumakinishe na akuimarishe kwenye afya yako. Kuna aya ambazo kuna afya ambazo zinaitwa munqalibu. Afya ambayo ni munqalibu ni ile afya kigeugeu, haijaimarika wala haijamakinika katika hali hii. Moja, leo wewe ni mzima, kesho mgonjwa. Ukijisikia vizuri wiki nzima, wiki inayofuata wewe ni mgonjwa. Afya hii inaitwa munqalibu, ni afya ambayo ni kigeugeu. Sasa lazima kwenye maji ya leo uliyokuja nayo umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akumakinishe na akuimarishe katika afya, kisha utulize kwenye hayo maji. Lakini pia dua ya leo ndiyo chanzo cha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akumakinisheni katika milango ya mali. Hakuna asiyependa pesa, kila mmoja yuwapenda pesa, na pesa ndio kila kitu. Wanaweza wakakuona we ni mfalme kwa sababu ya pesa. Pesa ni kitu kinachopendwa mno. Lazima umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akumakinishe na akuimarishe katika milango ya mali. Mimi naamini kuna baadhi ya watu wengi tu wanafanya juhudi kubwa mno kuitafuta pesa, hawalali maskini ya Mungu usiku na mchana, lakini wallahi kile wanachokitia mkononi hakilingani na ukubwa wa juhudi wanazozifanya. Wengine wanaofanya juhudi kama zao wanafanikiwa na kuendesha maisha yao vizuri. Kuna utofauti gani baina yako wewe na huyo alofanikiwa? Mbona juhudi ni moja, na huenda wewe ukawa unamzidi mwenzio kwa juhudi. Lazima kutakuwa kuna jambo katika mlango wa mali. Sasa kupitia dua ya leo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awamakinishe watu katika milango yao ya mali, na ikiwa wana imani na yakini wanakwenda kufanikiwa, tusemeni insha Allah. Lakini kuna baadhi ya watu pesa hazikai kwa sababu hawakumakinishwa kwenye milango ya mali wala kuimarishwa. Anapozikamata pesa ndiyo kwanza matatizo yanaibuka, likitoka hili na kuja lile, limetoka lile na kuja hili. Zile pesa zikimalizika zile na matatizo yana stop. Ni kama yalikuwa yana harufu na pesa. Pia hili ni tatizo, linaweza likawa linasababishwa na miguso ya kichawi au miguso ya kishetani, au tayari watu wamekuhusudu kwenye mali. Kwa hiyo leo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akumakinishe na akuimarishe, pesa zikae. Ikiwa pesa hazikai, unaweza ukafanya vipi maendeleo? Lazima pesa zikae. Lakini kuna mtu mwingine akipata pesa haziongezeki mpaka azitumie zile alizozipata. Akijifanya anaweka atakufa na shida yule. Lazima zitoke hizi zije nyingine. Pia hili huwa ni tatizo. Sasa leo ni fursa ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuimarishe kwenye mali, lakini akumakinishe katika mali. Kama ambavyo kuna watu mashallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wana maarifa ya kutosha juu ya biashara, Wana experience ya kutosha, lakini kila wanapoanzisha biashara zao wana drop. Na wafahamisha kwamba kuna kitu kinachoitwa asihiru tusabibu alfashla fi tijara, kuna uchawi unaowasababisha watu wafeli katika biashara. Upo uchawi wa aina hiyo, kama ambavyo mafundo ya kishetani pia yana uwezo wa kuwafelisha watu katika biashara zao, kama ambavyo mtu anaweza akamhusudu mtu kibiashara akamdhuru kwa macho, ikawa ni sababu ya kufeli katika biashara. Itumie fursa ya leo kuyashika maji yako na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akumakinishe katika milango ya biashara. Ukiwa na imani na ikhlasi na yakini, Allah anakwenda kukumakinisha na kukuimarisha katika biashara. Tusemeni insha Allah. Lakini wapo ambao wamekwishaolewa, lakini ndoa zao zinakuwa munkalibu, ni kigeugeu. Atasema na mumewe au na mkewe wiki moja, lakini wiki mbili zinazofuata ni ugomvi. Pia hali hii si nzuri. Huenda umehusudiwa, umedhuriwa na macho katika maisha yako ya ndoa. Basi itumie fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akumakinishe na akuimarishe katika ndoa yako. Utamakinika na utaimarika biidhnillahi alkarim, tusemeni insha Allah. Lakini wapo ambao hawadumu kwenye kazi. Atapata kazi, atafanya mwezi mmoja, miezi miwili, anafukuzwa. Pia huyo hajamakinika wala hajaimarika upande wa kazi. Atumie fursa hii kuyashika maji na kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba amuimarishe na ammakinishe katika mlango wa kazi. Wallahi atamakinika na ataimarika biidhnillahi alkarim, tusemeni insha Allah. Tumekuwa tukitolea mifano ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna Allah alivyowamakinisha na kuwaimarisha. Tena kuna baadhi ya mitume walikuwa wamekusudiwa kuuawa, kama ambavyo hii leo watu wabaya wanakusudia kutuangamiza, kupoteza maisha yetu, kupoteza uhai wetu. Lakini wengine wanakusudia kutuangamiza katika biashara, wengine wanakusudia kutuangamiza kwenye ndoa zetu. Basi mifano kama hii iliwahi kutokea. Kisa maarufu cha Nabiiullah Yusufu alayhi salam. Siku moja Yusufu alilala akaota nyota 11, jua na mwezi vinamsujudia. Alipoamka asubuhi akamfuata baba yake mzee Yakubu, naye huyu mzee Yakubu alikuwa ni nabii. Akamwambia, ya abat inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin, ewe baba yangu, hakika mimi nimelala usiku wa leo, nimeota nyota 11 na jua na mwezi, nimeviota vikinisujudia. Yakubu akajua ndoto hii inabashiri utukufu wa Yusuf, inabashiri cheo atakachokipata Yusuf, inabashiri neema atakayoipata Yusuf, atakayoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mwenye neema hakosi watu wa kumhusudu. Akajua hii ndoto endapo ataihadithia itakuwa ni sababu ya kuhusudiwa. Yakubu akamwambia mwanawe Yusufu, ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lilinsani aduwwun mubin, ewe mwanangu, usihadithie ndoto yako kwa ndugu zako, ukiwahadithia watakufanyia vitimbwi hawa, wanaweza wakakuua. Hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Yusufu na hawa ndugu zake walikuwa wanachangia baba, wanatofautiana mama. Tazama husuda namna ambavyo haichagui. Hawa ni ndugu zake baba mmoja, lakini bado Nabiiullah Yakubu amechelea, kaogopea hawa ndugu wanaweza wakamdhuru huyu kwa neema. Kama ambavyo si ajabu leo ndugu kwa ndugu kufanyiana uadui. Husuda haichagui jamani, husuda ni kitu kibaya sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka sisi tujilinde na mahasidi kama alivyotutaka tujilinde na sheitani aliyelaaniwa. Tazama ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa min sharri hasidin idha hasada, jilindeni na shari ya hasidi pindi anapofanya husuda.
Jilindeni na ubaya wa hasidi anapofanya husuda. Allah anatutaka tujilinde na watu ambao ni mahasidi. Lakini akasema fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Unapoisoma Qur'ani jilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyefanya nini? Aliyelaaniwa. Kwa kama tulivyoamrishwa tujilinde kutokana na shetani, na ndivyo Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tujilinde na watu wenye husuda. Matatizo yote haya tulionayo ni kwa sababu tumehusudiwa, na hata husuda ndilo jambo ambalo linaweza likamsukuma mtu kwenda kushika uchawi kwa ajili ya kumroga mwenzie. Mtu hawezi kwenda kushika uchawi kumroga mwenzake mpaka awe na husuda, atumbukiwe na nyongo na choyo juu ya neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha. Na ndiyo maana mzee Yakubu anamwambia mwanawe Yusufu, ya bunayya la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, ewe mwanangu usiwahadithie ndugu zako ndoto yako, fayakidu laka kaidan, watakufanyia vitimbwi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shetani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Lakini hawa ndugu zake waliona mapenzi ya mzee Yakubu ni makubwa kwa Yusufu. Na huyu mzee Yakubu si kwamba alikuwa sio mwadilifu, alikuwa akifanya heshima kwa sababu Yusufu atakuja kuwa ni nabii. Kwa hiyo lazima ampe, amuadhimishe, amuheshimu, aheshimu kile cheo cha unabii. Hawa ndugu zake wakagundua ya kwamba Yusufu anapendwa mno na baba yao kulikoni sisi, kulikoni wao. Wakakubaliana kumuua. Ndipo walipokwenda kwa mzee Yakubu wakamwambia, baba yetu, tunaomba twende na Yusufu kule machungani kule, tukacheze naye kule, tustarehe naye, tule naye. Mzee Yakubu akamwambia, mimi naogopa mkienda naye huko ataliwa na mbwa mwitu. Wale wakamwambia, ikiwa mbwa mwitu atamla na sisi ni wengi tena tuna nguvu, basi tutakuwa wapumbavu baba yetu. Wakamrai, wakambembeleza baba yao mpaka akawakubalia. Wakaenda naye kule machungani. Walipofika wakakubaliana wamtumbukize kisimani. Walichokifanya, wakamvua kanzu yule Yusuf, kisha wakachukua kondoo wakamchinja, ile damu wakaipakaa ile kanzu ya Nabiiullah Yusuf. Kisha wakamchukua yule Yusufu wakamtia kisimani. Jioni wanarudi kwa baba yao huku wanalia, wanamwambia, baba yetu, tumekwenda na Yusuf kule tukamwacha achunge vitu vyetu, si tukawa tunashindana, mbwa mwitu akaja akamla, na sisi tunajua wewe huwezi kutuamini, japo sisi tunasema kweli. Baba yao akaichukua ile kanzu, kaitazama, akasema, kwa kweli huyu mbwa mwitu alikuwa ana huruma sana. Yaani alimvua kwanza kanzu alafu ndo akamla. Maanake kama angemla na kanzu yake anayo, basi kanzu ingechanika. Hii kanzu haina hata doa, haina hata tundu moja kusema kwamba mbwa mwitu alimtafuna kanzu ikiwa imevaliwa. Kwa hiyo mbwa mwitu ana huruma huyu, kamvua kwanza ndio akamla. Basi wakati Yusufu katupwa kule, akaja bwana mmoja kutoka Misri kuja kuteka maji. Alipoingiza ile ndoo, wakati anavuta, anamuona Yusuf akiwa mzima kabisa. Akasema, bushra hadha alghulam, furaha iliyoje kupata mtoto huyu, mimi nakwenda kumuuza Misri kule. Na kweli Nabiiullah Yusuf alayhi salam akaenda kuuzwa katika nchi ya Misri, akanunuliwa na bwana mmoja anaitwa Azizi. Huyu alikuwa ni waziri katika nchi ya Misri. Alipomnunua pale pale akamwambia mkewe, ninakuomba umkirimu kijana wetu huyu. Akamwambia, akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, mkirimu huyu, huenda akatufaa na huenda tukamfanya akawa ni mtoto wetu. Imekwenda hivyo mpaka Nabiullah Yusuf anatakiwa na anamtaka. Kisa kirefu mpaka anaenda gerezani, akawafasiria ndoto watu wawili, habari zikamfikia mfalme, mfalme akamuita Yusuf. Yusufu akapata uweka hazina wa nchi ya Misri. Tazama Mwenyezi Mungu alivyommakinisha na kumuimarisha.
Lakini kwanza maadui zake walitaka kumwangamiza, kama ambavyo mimi na wewe tunao maadui wanaotaka kutuangamiza katika afya, katika biashara, katika mali, katika ndoa, katika kazi. Lakini tunapomwelekea Allah na kumbembeleza kwa silaha alizotupa, anakwenda kutuimarisha kama alivyomuimarisha Nabiullah Yusuf. Tusemeni inshallah. Mwenyezi Mungu anazungumza tukio hili, anasema wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu birahmatina man nasha'u wa la nudhi'u ajra almuhsinin. Na hivyo ndivyo tulivyommakinisha na kumuimarisha Nabiullah Yusufu, akawa anakwenda mahala anapopataka katika ardhi. Ndivyo tunavyompa rehema zetu yule tunayemtaka, na hatuwezi kupoteza malipo ya wenye kufanya wema. Aya zote hizi zitaandikwa na zitaingia kwenye pilau dawa. Pilau dawa ambalo wewe utakula kwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akumakinishe na akuimarishe. Pilau dawa ambalo litaingia haya maji uliokuja nayo leo kwa manuizi utakayoyaweka hapa, lile utakalolinuia baada ya kuitumia pilau dawa ndilo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kukumakinisha nalo na kukuimarisha nalo. Muhimu uwe na imani, uwe na yakini, ndiyo itakayokusaidia na kuyafanya mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Mimi naamini tunakwenda kuyaweka mambo yetu kuwa katika mustawa, tusemeni inshallah. Zitaandikwa zile aya zote ambazo Allah anazungumza kuwamakinisha na kuwaimarisha. Lakini pia tutaandika ayatu ibtali lisihri, zile aya zinazotumika kubatilisha uchawi. Kuna wengine mmeharibikiwa afya kwa sababu ya uchawi, wengine mmeharibikiwa maisha kwa sababu ya uchawi, wengine mmefifizwa nuru zenu, mmepotezewa mivuto kwa sababu ya uchawi. Kwa hiyo lazima aya za ibtali lisihri, za kubatilisha uchawi, ziingie katika pilau dawa. Muhimu jiandikisheni, kwa sababu tunayo idadi maalum. Hiyo idadi ikishakamilika, dirisha litafungwa. Hatuna uwezo wa kupika pilau kama lile linalopikwa kwenye maulidi. Tunayo idadi maalum. Ili pilau liwe zuri, linatakiwa likusanye watu wachache, kwa sababu watu wanapokuwa wengi tutashindwa, na tunataka tufanye maandalizi mapema. Kwa mfano, tumeandaa mbuzi wangapi? Wawili. Kwa hiyo ina maana watu watakapokuwa wengi, hawa mbuzi wawili hawatotosha. Kwa hiyo tuna idadi maalum, ikishakamilika ile idadi tunafunga dirisha. Na Ijumaa ijayo Mwenyezi Mungu akikuwafikieni, pia Jumamosi mnatakiwa mfike hapa jioni kwa ajili ya kuwashika wale wanyama vichwa vyao na kunuia. Utamshika mnyama utasema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ij'al hadha alghanam, na kuomba umfanye mbuzi huyu fidaan li, awe ni fidia kwangu mimi, min jamii mashakil, kutokana na matatizo yangu yote nilionayo mimi. Washfi amradhi, na uniponye magonjwa yangu, lakini unimakinishe na kuniimarisha kwenye afya yangu, pia katika mali zangu, biashara, ndoa. Utataja lile ambalo unataka Allah akumakinishe nalo na akuimarishe nalo. Yale manuizi yatakwenda kwenye huyo mnyama, kwa sababu huyo mnyama ni sadaka, sadaka ya dua, na dua yoyote inayoambatana na vichinjo majibu yake huwa ni ya haraka sana. Kwa hiyo hata mbuzi mwenyewe atakuwa ni mbuzi dawa, na nyama yake itakuwa ni nyama dawa, kama ambavyo pilau itakuwa ni pilau dawa. Kwa hiyo Ijumaa ijayo watu watakuja hapa, wanyama watakuwa tayari, na hawa wanyama tunataraji mtakapojiandikisha kwa wingi, hiyo gharama ndiyo itakayotumika kuwanunua. Kwa hiyo wewe ambaye utakuwa umejiandikisha utakuwa umemchangia huyo mnyama, tusemeni inshallah. Kabla hatujaingia katika dua na maelekezo mengine, ninakunasihini pendeleeni mno kutumia dawa kwa kurudia rudia, kwa sababu kuna baadhi ya watu matatizo yao ni sugu, haliwezi kumalizika kwa mara moja tu. Nimekuwa nikikupeni kisa cha yule bwana aliyekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ndugu yangu ana maradhi ya tumbo, tumbo linamkata mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, asqihi asalan, nenda ukamnyweshe asali.
Huyu bwana akaja akamnywesha ndugu yake asali. Alipoinywa ile asali, maumivu ya tumbo yakaongezeka na akazidi kuhara. Huyu bwana akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, asqaituhu asalan falam yazidhu illa istitlaqan, ewe Mtume wa Allah, ndugu yangu nimemnywesha asali, ndiyo kwanza maumivu yameongezeka na tumbo ndiyo kwanza linazidi kuuma. Mimi na wewe ukipewa dawa ukampa mgonjwa wako ndio akazidiwa, unaweza ukadai kuwa umepewa sumu. Kumbe dawa inapokwenda kukutana na ugonjwa, mapigano yanakuwa shadidi, ni makali, lazima maumivu yaongezeke. Lakini kwa sababu hawa masahaba walikuwa ni waelewa, hakubadilisha mganga, bado alirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, asqaituhu asalan, nimemnywesha mgonjwa wangu asali, falam yaziduhu illa istitlaqan, asali imemuongezea maumivu na amezidi kuhara. Mtume akamwambia, asqihi asala, nenda ukamnyweshe mara ya pili. Bwana akaja akampa asali mara ya pili, tumbo likaongezeka kuliko mara ya kwanza. Akarudi tena kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, asqaituhu asalan falam yaziduhu illa istitlaq, ndio anaumwa ndio kazidiwa. Pale pale Mtume akasema, sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika, Mwenyezi Mungu amesema ukweli, tumbo la ndugu yako limesema uongo. Kule kuzidiwa ndugu yako haimaanishi kwamba asali sio dawa. Hapana, ugonjwa wa ndugu yako utakuwa ni sugu. Askihi asala, kampe kwa mara ya tatu. Huyu bwana alipokuja kumpa kwa mara ya tatu akapona, hakusikia maumivu na kule kuhara kukakata. Lazima mtumie dawa kwa kurudia rudia. Kuna baadhi ya watu magonjwa yao ni sugu, na hata unapozunguka kwa waganga wengi, ukaenda kwa mganga mmoja akakupa dawa ukapona, sio huyo alokuponyesha. Hawa uliowazungukia hawa dawa zao zilikuwa zinakupa nafuu, zinakupa nafuu, tatizo limebakia kidogo, umekwenda kwa yule wa mwisho ndio kafanikiwa. Ndivyo ilivyo. Mifano tunayo hata katika haya matatizo ya kibaiolojia. Sema hizi dawa za kibaiolojia zinatibu haraka kwa sababu zina sumu, na sisi za kwetu hazina sumu, ni dawa freshi. Haiwezekani unaumwa TB eti unywe dawa wiki moja upone, haiwezekani. Unaambiwa tumia dawa miezi mingapi? Huwa ni miezi mingapi? Huwa ni miezi 6. Kwa nini wasikuambie utapona mara moja? Ina maana tatizo la TB ni sugu. Ndivyo ilivyo hata kwa haya matatizo yasiyokuwa ya kibaiolojia. Kwa lazima utumie dawa kwa kurudia rudia. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi wananifuata, shehe, nilipoanza dua ndio mashetani yamecharuka. Naam, lazima yacharuke kwa sababu yanakutana na dozi. Ile dawa inakwenda kupambana, lazima yatacharuka kweli kweli. Na kama hauna subira unaweza ukaahirisha. Toka nimeanza kutibiwa ndio kwanza matatizo yamepamba moto, kwa sababu dawa zinakwenda kupambana na nini? Na yale matatizo. Na ndio maana kila Jumapili tumekuwa hatuachi kutoa nini? Dawa. Na matatizo mengi yanaanzia majumbani. Kuna watu majumba yao hayako salama, kwa sababu nyumba yako inaweza ikafanywa kuwa ndio uwanja wa wachawi kukutana na kujadili mambo yao. Ikiwa wanakutana na kujadili mambo yao, muhanga namba moja utakuwa ni wewe. Lazima wataanza na wewe na familia yako, kwa sababu wanakutana hapo, wanafanya vikao vyao. Na nyumba ya aina hii usiku lazima itakuwa na mauzauza, haina utulivu kabisa. Paka watalia sana, vishindo ndani ya nyumba, mawe yatarushwa sana juu ya bati, haitokuwa na utulivu nyumba ya aina hii. Lazima matatizo yataanzia ndani ya nyumba. Lakini pia kuna wako shayatinul jinni, mashetani wa kijini, wana kawaida ya kwenda kuweka kambi kwenye majumba ya watu. Mifano tunayo ya yule bwana mmoja aliyekwenda katika nchi ya Basra. Alikuwa anafanya biashara ya kuuza tende. Amefanya biashara, usiku umeingia, ametafuta nyumba za kulala wageni, hakupata. Akaona kuna nyumba moja nzuri, lakini hakuna mtu anayeishi ndani ya ile nyumba. Akawaulizia watu wa nchi ya Basra, Hii nyumba ni ya nani? Nielekezeni mwenyewe. Wakamwelekeza mwenyewe yule pale. Yule bwana akaenda, mimi naomba unisaidie mahala pa kulala, nyumba yako hiyo. Akamwambia hii nyumba imekaliwa na afriti minal jinn, kuna afriti wa kijini yumo humo. Sio kwamba mimi sipendi kuishi kwenye nyumba nzuri kama hiyo. Yoyote aliyelala asubuhi lazima tumkute kuwa ni maiti. Yule bwana akasema, mimi nakuomba unipe ruhusa nilale, huyo afriti minal jini niachie mimi. Yule bwana akamwambia, shauri yako bwana, mimi nakuruhusu, nenda ukalale. Yule bwana kaingia kwenye kona moja ya nyumba, katandika vizuri, kalala. Baada ya dakika kadhaa, anaona dude moja refu kweli kweli, jeusi, linakuja linamsogelea. Pale pale akakumbuka silaha itakayomsaidia mimi ni Qur'ani. Akaanza kusoma Ayatul Kursi, Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Akiweka kituo, lile dude na lenyewe linasema Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yani linamjulisha kwamba hiyo unayosoma hata mimi naijua hiyo, usinibabaishe. Hiyo unayoisoma hiyo mimi naijua. Ni kama ule mchezo wa kuigiza wa yule Kitale yule. Kitale alimwambia, yani yule ustadhi alimwambia Kitale, umenibia simu zangu, mimi nitakusomea dua. Kitale akamuuliza, dua gani? Dua gani? Akamwambia tabati yada abi lahab. Basi yule ustadhi Yesu alikuwa anaisoma vibaya vibaya. Yule Kitale alisema naijua hiyo, naijua hiyo. Kaisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yule ustadhi akakimbia. Yule unataka kumsomea, kumbe anajua kuliko wewe. Sasa huyu bwana kila akisema Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, lile jamaa na lenyewe Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Akiendelea la ta'khudhuhu sinatun wala naum, jamaa na lenyewe la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Huyu bwana hukata tamaa mpaka alipofika wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Yule jamaa akashindwa kuyatamka maneno haya ya kwamba Mwenyezi Mungu havimpi tabu kuvihifadhi viumbe vilivyoko mbinguni na ardhini. Alipofika kwenye maneno haya, Mwenyezi Mungu akampa ulinzi. Huyu bwana akashindwa kutamka. Sasa huyu bwana anasema, yule bwana nilipoona ameshindwa kuyatamka maneno haya, nikayarudia rudia, nikashikilia pale pale, wala yauduhu hifdhuhuma huwa al-aliyyul azim, wala yauduhu hifdhuhuma huwa. Hakuhama mahala pale mpaka kile kivuli kikapotea, lile jamaa likapotea lile. Anasema nikaenda kulala huku ninaogopa. Usiku huo niliuona kuwa ni usiku mrefu sana. Asubuhi pamekucha, nilipokwenda mahala ambapo nilipomuona yule jamaa, yule huyu bwana anahadithia, yani nilipokwenda mahala ambapo nilipomuona huyu jamaa, nikakuta kuna athari za majivu na moto. Pale pale akasikia sauti ikitoka, ahrakta afrita min aljinni, umemuunguza na umemwangamiza afriti wa kijini. Huyu bwana akaiuliza ile sauti, bima ahraktuhu, nimemuunguza kwa kitu gani? Akamwambia biqaulihi subhanahu wa ta'ala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Na hata leo mwenye jini ukimshika ukamsomea ukayarudia rudia ya maneno, huwa anapiga kelele sana yule jini, kwa sababu anaugua. Watu wakashika mahala hapo. Kumbe ukisoma Ayatul Kursi ukafika wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, ukarudia rudia, yule jini huwa anaungua sana na huenda akateketea. Kwa hiyo majumba haya huwa yanakaliwa na majini, na hawa majini huwa wanashirikiana na wachawi. Kwa hiyo lazima tuyasafishe majumba yetu. Leo mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa ofa ya fusho. Ofa ya nini? Mkafukize kwenye majumba yenu, kwa sababu ni kituo cha tiba hiki. Hata kama ulifukiza mara ya kwanza, utafukiza tena. Fusho zuri hili kwa ajili ya kusafisha, huenda matatizo mengi yanaanzia majumbani. Lakini atakayeipata ofa hii nitampatia na ile Siraja Munira kwa ajili ya kung'arisha nyota na kurudisha mvuto, na hii inakogwa na silver silver. Unaweza ukachenji shilingi 3,000 za 500 500 ukazitia kwenye maji ya kuoga. Kabla jua halijachomoza, tia dawa yako ya Siraja Munira, umwambie Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, wewe ndiye unaijua siri iliyojificha kwenye miti hii, lakini wewe ndiye unayejua siri Ya pesa. Na ndiyo maana pesa inapendwa, pesa inathaminiwa, pesa inahangaikiwa. Na mimi nataka nipendwe na nithaminiwe, nihangaikiwe, niwe na thamani kama ilivyo pesa. Kisha utatia dawa yako ya Siraja Munira, utakoga mwili mzima kabla ya jua kufanyaje? Kuchomoza. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Unafukiza nyumba yako, unajifukiza wewe mwenyewe, lakini asubuhi unaikoga Siraja Munira. Ukimaliza kuoga siku ya kwanza, zile pesa ziache umo umo kwenye ndoo. Alfajiri ya siku inayofuatia wewe utaongeza maji tu na dawa, kisha utasema, Mwenyezi Mungu, nataka nipendwe kama inavyopendwa pesa, nithaminiwe kama inavyothaminiwa pesa, nitafutwe kama inavyotafutwa pesa, na unifungulie milango ya mali. Kuna baadhi ya watu tumewahi kuwajaribu kwa kuwapa hii Siraja Munira huko makwao huko, wanaambiwa ni mafreemason, manake wametajirika kwa namna ambavyo walikuwa hawatarajii. Na ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hupata akamruzuku mtu kwa namna ambavyo hatarajii. Watu wanaweza wakadhani wewe umetoa kafara fulani, lakini kumbe ni siri ambayo Mwenyezi Mungu ameweka kwenye miti hii, na miti hii Allah ameiandaa kwa ajili yetu, na ndio maana akasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Bila shaka ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuumbieni nyinyi wanadamu vyote vilivyomo katika ardhi. Miongoni mwa vile vilivyoumbwa na Allah ni hii miti ya Siraja Munira. Sasa leo mimi natoa ofa ambayo haijawahi kutokea kwa yule atakayethamini jambo. Ukija hapa na shilingi 5,000 nitakupa hili fusho, lakini pia nitakupa Siraja Munira, sio 10,000 kama tulivyozoea. Kwa hiyo tulifanya zoezi hili ili tuweze kuingia katika dua ya leo inshallah. Na ziko chache tu, haziko nyingi. Kwa hiyo njoo na shilingi 5,000 uweze kupatiwa fusho, lakini pia upewe dawa hii ya Siraja Munira.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.